Ameongoza taifa kusherehekea miaka 60 ya taifa la Kenya kuanza kujitawala. Akizungumza katika kaunti ya Embu, Rais ameelezea mpango wake wa kufufua uchumi, akielezea kuwa hatua ya kuanzisha mswada wa fedha mwaka 2023 ni kuhakikisha taifa linaacha kukopa na kujitegemea. Shadrack Kareria anatufungulia taarifa zetu.
Katika siku ya kusherehekea sikukuu ya Madaraka,
Dr. William Samoei Ruto.
Miaka 60 baada ya taifa la Kenya kujipatia uhuru, Rais William Ruto alitumia fursa hiyo kueleza mipango yake kwa wananchi.
Public servants must ensure that public resources must be utilized solely and exclusively for purposes that serve the interests of all our people.
Ruto aliutetea mswada tata wa fedha kutokana na wapinzani wake, akisema kuwa kuna haja kubwa ya taifa la Kenya kuwaleta wananchi wengi katika kiwango cha utoshaji ushuru ili kuongeza kiwango cha ukusanyaji ushuru nchini.
In the course of consultations with Kenyans at the grassroots throughout the country, we identified a number of barriers to effective realization of their economic well-being. The first was the bureaucracy in regulation and compliance, including tax administration.
Ruto akisema kuwa hatua hiyo itahakikisha kuwa taifa la Kenya linajimudu kimaendeleo pasipo kutegemea madeni kutoka mataifa ya kigeni.
The answer lies in empowering more Kenyans to enter the taxable income category through intentional effort to create millions of new jobs and millions of new taxpayers in due course.
Kauli yake ilishabikiwa na naibu wake Rigathi Gachagua ambaye alimtaka Ruto kuwapuuza wapinzani. Mswada huo umekuwa ukipokea upinzani mkali kutoka kwa wanasiasa wa muungano wa Azimio One Kenya pamoja na makundi ya wafanyikazi nchini.
As they support all the legislative measures that your government has proposed in the National Assembly to allow this country to get away from public debt and fund our own development and recurrent expenditure. For that, Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you.
Rais Ruto alieleza kuwa serikali kuu na zile za kaunti zimeshirikiana kuajiri wahudumu spesheli wa afya katika kila kaunti ambao watakuwa wakiwahudumia wakazi mara kwa mara.
We have collaborating with the county governments to recruit community health workers, promoters throughout the country. 100,000 of them will be recruited under this program, and this number will make every one promoter available for 100 households.
Kulingana na Ruto, kila mhudumu atakuwa na jukumu la kuzihudumia boma 100 pale ambapo watakuwa wakiwakagua na kutambua iwapo Wakenya wana dalili zozote za magonjwa katika nia ya kuhakikisha kuwa magonjwa yanatambuliwa upesi.
This means that each promoter will be tasked with visiting Kenyans at their homes to determine whether any condition need to be managed through healthier lifestyle or basic medical attention.
Rais Ruto alitangaza kuwa ifikapo mwezi Septemba mwaka huu, wanabodaboda hawatahitaji tena petroli na diseli, kwani watakuwa wakinunua pikipiki zinazotumia umeme.
Be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the boda bodas.
Shadrack Kareria, Look Up TV.